Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mgodi wa makaa ya mawe wa Market Insight Limited MILCOAL uliopo wilayani Mbinga mkoani Ruvuma umetoa zaidi ya shilingi bilioni 5.2 kwa mwaka 2023 kwa 2024. Meneja wa mgodi huo Titu Mehta amesema fedha hizo amezitoa kutokana na tozo mbalimbali ambazo wamekuwa wakichangia serikalini.
Habari, mimi naitwa Atit Mehta, ni mine manager ya Milcoal Company. Sisi tunachimba mkaa ya mawe hapo, tumepata lisensi miaka 2019. Tunafanya hapo, kama ukiona ni crusher machine, tukichimba mkaa ya mawe alafu hiyo machine inafanya crushing, alafu baadaye tunapeleka hizo mkaa ya mawe zote tunapeleka kwa sales point pale kwa Paradiso. Sasa tumeanza hiyo operation kwa nzuri kwa mwaka huu. Alafu kama mambo ya CSR tunakaa na mtendaji na wale mwenyekiti wa kijiji wa Mtunduwaro. Alafu wakati kama wana shida yoyote wanakuja tunalipa hela. Hata mwezi iliyopita tumekupa msaada, na hata ukiona kwenye 2023 na 2024 ukijumlisha hizo service levy na hizo royalty zote tumelipa serikali zaidi ya bilioni 5.2 mpaka sasa hivi. Alafu wakati tumeanza operations huku mgodini tumejenga barabara toka Mtunduwaro mpaka Liumbi ni kilomita 23. Hii tumejenga barabara. Yani we are here for the mining purpose, but we are very active and we are very responsible in CSR plans and all everything. Sasa hivi tumepata ombi toka Aremo, wanahitaji kujenga zahanati pale kijiji wa Tunduwaro. Tumeshakubaliana hiyo mambo hiyo, alafu sisi kama Milcoal tutasaidia, tutaweka mchango kwa ajili ya kuhusu ya kujenga zahanati pale kijiji ya Tunduwaro. Demand ya mkaa ya mawe ipo. Mwaka huu 2024 tumefanya hiyo kazi vizuri ya kuchimba mkaa ya mawe, na tunaona kama 2025 pia tunayo demand iko ni nzuri ya mkaa ya mawe. Yeah.
Mohab TV, Njombe.